Sisi kama Chadema tuliingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini kwa bahati mbaya uchaguzi ule ulikuwa ni batili na baadaye chama kiliamua kujiondoa rasmi na hatukushiriki uchaguzi ule, jambo ambalo tulitegemea serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi wangeona aibu ya kutoendelea na ule uchaguzi na kukaa kwa pamoja kurekebisha yale yaliyokuwa makosa, lakini kwa sababu hawa watu wamezoea kula bila kunawa, walifanya ule uchaguzi peke yao, wakapitisha wale wenye viti bila kupingwa. Sasa binafsi kama kiongozi wa mkoa, kuna mambo machache napenda kuzungumza kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mambo mengi sana ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali ya CCM wanaendelea kuyafanya ambayo kimsingi yamekuwa ni tishio kubwa sana kwa wananchi kutokuwa na imani na uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na mambo hayo ni kama mambo ya utekaji. Mambo ya utekaji yanayoendelea ni jambo au mkakati muhimu sana wa serikali ya CCM unayoyafanya, ambayo tukiamini kazi yao kubwa na malengo yao ni kuwatia Watanzania hofu, waogope kushiriki uchaguzi wa mtaa wa serikali za mtaa, waogope kuendelea kupigania haki zao. Masuala yanayoendelea ya utekaji nchini, na mnakumbuka na mnajua wote kwamba hata mkoa wa Mbeya kuna kijana mpaka leo amepotea, hajulikani alipo. Kwa hiyo pamoja na yote yanayoendelea, ninaamini ni kuwatia hofu wananchi waendelee kuamini kwamba mwaka huu tutakuwa hatuna tena uchaguzi. Matokeo yake serikali imejiandaa kuiba uchaguzi au kukimbia na uchaguzi kama walivyofanya kwenye mwaka wa uchaguzi uliopita mwaka 2019. Na hii tunaamini masuala yote yanayoendelea ikiwemo kauli za viongozi wa serikali za kujisema wenyewe, ninaamini ni Mungu anawaumbua, maana hawana nia njema. Kauli ya Nape hatukuipuuza aliposema kwenye uchaguzi wanajua namna ya kuiba uchaguzi, hatukuipuuza hata kidogo. Na jana tumesikia kauli ya DC wa Longido ambayo wamemtumbua akieleza mipango michafu ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali huwa wanaifanya wakati wa uchaguzi. Wanaiba, wanateka, wanatesa, na ndio maana tunakuwa na kila sababu ya kusema hata mazoezi yanayoendelea ya utekaji ambayo yanafanywa na serikali hii kwa sababu haiwezi kutoka, tunaamini ni mkakati wao. Sasa tunajiandaeje au tumejiandaeje? Sisi kama wanambeya, nimezungumza mahali popote pale, kama itatokea kuna mahali kiongozi wetu kwa mikakati ya uchaguzi uliopita atapita mahali popote akakatwa jina lake na kutokuwa mgombea, hatutakubali. Aidha tutanyofoa huyo mtendaji ambaye anataka kutuharibia kupata kiongozi halali, yeye ndio anyofoke, sio asiwepo kwenye ofisi yake, lakini sio mwenyekiti aliyeteuliwa na Chadema kugombea akatwe jina lake. Lakini jambo la pili tumesema kwa sababu mazingira yameshaonekana sio rafiki kwa ajili ya uchaguzi na mazingira yametubana ya kufanya shughuli za kisiasa, sisi tumejiandaa kwenda kwenye majimbo yote kuhakikisha tunaandaa wagombea kila mtaa, kila kitongoji, kila kijiji cha mkoa wa Mbeya, kuhakikisha hakuna nafasi ya kiongozi yoyote ambaye atapita bila kupingwa. Na kwa hili tumezungumza na viongozi wenzetu kwa kauli ya mwenyekiti Mbowe, yoyote ambaye atakubali jimbo lake au mtaa wake ukapita bila kupingwa, otherwise aachie hiyo nafasi. Na tuko serious na hili kwa sababu tumaini pekee la Watanzania ni Chadema. Tumaini pekee la Watanzania ni kupata viongozi wanao wachagua wao wenyewe. Watanzania wamechoka, ikiwepo Watanzania wa Chama cha Mapinduzi. Watu wanaongea, tumefanya kazi kubwa ya kufanya tafiti, watu kiu yao ni kuona demokrasia inatamalaki. Sasa kwa sababu demokrasia inakanyagwa ndani ya taifa letu wenyewe, hatutakubali mara hii. Hatutakuwa wazembe. Uchaguzi huu sisi tumeuchukulia aidha tuendelee kuishi au wote tufe, ili watawale wenyewe wakitawala pamoja na makaburi yetu. Hatutakubali. Hatutakubali. Sisi tutakuwa sio watu wa kwanza kufa kwa ajili ya kupigania haki. Kuna watu wengi wamekufa kwa ajili ya kupigania haki. Kuna kipindi cha zama za giza watu wengi walipoteza maisha kwa ajili ya kusimamia ukweli. Ukweli ambao tutakwenda kuusimamia, tunataka uchaguzi ulio huru na wa haki. TAMISEMI kuendelea kung'ang'ania kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ikiwa ni matokeo yake ya kuendelea kujipanga kutibia uchaguzi, sisi Chadema hasa mkoa wa Mbeya hatutakubali. Mahali popote pale ambapo kama kuna mtu anafikiri anaweza kachezea hisia za watu ambao wanajiandaa kujiandikisha na kupiga kura, dakika za mwisho usimchague kiongozi anayemtaka, hatutakubaliana na mtu huyo. Aidha.
Tugawane majengo ya serikali au wengine tufe tuwe hatupo kabisa, alafu tuone kama huo uchaguzi utafanyika. Hatutakubali mara hii, kwa sababu matendo ambayo yanaendelea hayaridhishi ndugu zangu, na hatucheki, tunaumia. Kama wenzetu leo wametekwa, tunajua hata sisi hatuko salama, siku moja tutatekwa. Ukiona muhimili wa haki wa bunge unakataa kujadili hoja ya utekaji wakati watu wanapotea, unaona kabisa kuna mzaa mkubwa sana. Sasa sisi hatuwezi kukubali. Hii ni nchi ambayo Mungu ametupa. Hatuna nchi ya kukimbilia zaidi ya Tanzania. Tutapigana kwenye nchi yetu wenyewe, hatutapigana kwa vita, tutapigana kuhakikisha tunalinda uchaguzi. Na leo tunatangaza operation maalum ambayo tutakwenda nayo ya K3, kujiandikisha, kupiga kura na kulinda kura. Tutatembea nayo kwenye majimbo, kwenye vijiji vyote vya mkoa wa Mbeya kuhakikisha tunatoa elimu sahihi, maana tumeona tume ya uchaguzi ambayo ni TAMISEMI haina nia njema. Mpaka leo wanatangaza habari ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura la kudumu BVR. Hakuna mahali popote ambapo wanatangaza tarehe ya kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ambalo ndio linampa sifa mpiga kura ya kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, ya kumchagua mwenyekiti wa kijiji na mtaa, ambalo zoezi hilo nchi nzima litafanyika kuanzia tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20. Hakuna mahali popote ambapo watu wanajua. Wanawasumbua watu akili zote nchi za watu, nchi nzima watu wanawaza habari ya kwamba daftari lilikuwa Mwanza, lilikuwa sijui Kagera, sijui leo liko Tarime. Daftari ambalo linapaswa kupigiwa plomo kwa sasa ni daftari la kudumu la wakazi ambalo ndilo litawapa sifa wa Tanzania kuchagua viongozi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo tunakwenda kutangaza nyumba hadi nyumba. Tarehe ya kujiandikisha ikifika kwenye daftari la wakazi ni tarehe 11 mpaka 20. Hizo siku zote tutahakikisha tunapita, tunafanya matangazo ya kutosha, wananchi wajue haki yao ya msingi. Maana huu huni tumeuzoea. Mwaka 2019 walifanya hivyo, mwaka 2014 walifanya hivyo. Mtu ana kiparata cha kupigia kura cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anajua ana sifa za kwenda kumchagua nani? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Huu wote na uhuni na ujanja ujanja unaofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakishirikiana na TAMISEMI hatutaukubali. Tunawatangazia wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, tarehe muhimu ya kuizingatia wote kwa pamoja ni tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20. Wote lazima wafike kwenye vituo kujiandikisha. Lakini ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kwa sababu wamekuwa hawajibu hoja, ni waoga kwa sababu hawatatui matatizo ya wananchi wa Tanzania. Tumepita kila mahali nchi hii, hasa katika mkoa wa Mbeya, kuna matatizo ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali ndio wanasababisha. Leo nimeenda Mbarali, tumefanya mikutano, kuna eneo kubwa ambalo serikali inang'ang'ania kuwapa wawekezaji wachache ambalo ni eneo muhimu la kilimo kwa ajili ya wakulima wa Mbarali, Watanzania maskini. Leo Watanzania kwenye ardhi ambayo Mungu aliwapa kama baraka, Chama cha Mapinduzi na serikali yake kinagawa bila aibu. Eneo la kilimo la Mbarali.
Mimi ni kiongozi wa wilaya ambaye naongoza wilaya nzima. Nimejitoa kimasomaso. Kwa hiyo naamini kabisa kwa wanawake ambao mko nyuma yangu, muige mfano wangu mimi. Jitokezeni kwa wingi mwende mkajiandikisha na kugombea serikali za mitaa, na msiogope. Hakuna cha kuogopa sasa hivi. Tumesema kwa katiba mpya, tupate katiba mpya au tume huru, tutaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hata tusipopata, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wamejipanga kunyang'anya uchaguzi kama walivyofanya 2020. Wameweka sasa hivi vitisho vya kila aina, wameweka nafasi za kututekateka kila wakati ili tuogope tusiingie kwenye uchaguzi. Lakini niseme tu kama mwanamke mwenzenu, niseme kuhusu jimbo langu la Mbeya vijijini. Sijui. Okay. Niseme kama jimbo la Mbeya vijijini niwatie moyo kwamba msikate tamaa na wala msivunjike moyo, ingieni kwenye uchaguzi, ndeni mkashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na msiogope chochote. Na msiogope kashikashi hizi ambazo tulikuwa tumeshikwa tumewekwa ndani. Ni hofu tu ya CCM namna gani wanakwenda kukabiliana na Chadema. Tuseme tu mwaka 2024, 2025 ni mwaka ambao nafikiri wa mabadiliko kupitia chama chetu.
Pamoja na mgogoro wa kikanuni na kisheria tulionao, sheria ya tume ya uchaguzi hii sasa inayoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inayoelezea kwamba kifungu cha 10 ile sehemu ya pili inayoelezea muundo, majukumu ya ile tume, kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C kinaeleza kwamba tume hiyo ya taifa ya uchaguzi inayoitwa huru hiyo ina wajibu wa kusimamia uchaguzi wa vitongoji, vijiji pamoja na mitaa.
Lakini sarakasi za hawa wenzetu watawala wamekuja kupitia huyu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ametangaza hizo kanuni ambazo zitasimamia huo uchaguzi. Pamoja na hayo yote, sisi vijana mkoa wa Mbeya, na huu pengine ni wito wangu kwa vijana nchi nzima, huu uchaguzi wa serikali za mitaa sio uchaguzi wa burebure, sio uchaguzi wa kuchukulia poa kama ambavyo maeneo mengine au wakati mwingine vijana wanashindwa kutimiza wajibu wao. Huu ni uchaguzi ambao vijana lazima tutimize wajibu wetu. Ni uchaguzi unaokwenda kuamua aina ya maisha kwa zaidi ya miaka 5. Ni uchaguzi unaokwenda kuamua maisha ya mama zetu, ni uchaguzi unaokwenda kuamua maisha ya bibi zetu, ni uchaguzi unaokwenda kuamua maisha yetu wenyewe vijana, ni uchaguzi unaokwenda kuamua maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana. Muhimu, wito wangu kwa vijana ni nini? Tujiandikishe kwenye daftari la wakazi kwenye maeneo yetu tunamoishi. Tarehe ya kujiandikisha itakapofika, vijana, kila kijana aone ana huo wajibu wa kwenda kujiandikisha kwenye daftari. Kujiandikisha peke yake haitoshi. Ikifika muda wa kuchukua fomu za kugombea, wito wangu kwa vijana nchi nzima, dhima ya ukombozi wa taifa hili ikibebwa na vijana, tutaweza kulisaidia taifa hili, na tunaweza kulisaidia tukianza hizo hatua za msingi. Moja, kujiandikisha. Pili, kuwa sehemu ya maamuzi, kwa maana ya kuwa sehemu ya viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Wito wangu kwa vijana, muda ukifika wa kuchukua fomu za kugombea, tuchukue fomu tugombee. Lakini la mwisho, la muhimu sana, muda wa kupiga kura, vijana tuhakikishe tumetimiza wajibu huo wa kwenda kupiga kura kwenye vituo vyote vya kupigia kura. Tukishapiga kura, wajibu wetu kama vijana ni kuhakikisha tunalinda kura vile vile. Hatutamwachia polisi alinde kura. Hizo kura sio za polisi, ni kura za sisi wananchi. Hizo kura tutamwachia msimamizi wa kituo cha uchaguzi alinde kura, sio zake, ni kura zetu sisi. Tutapiga kura, tutalinda kura. Na huo ndio wito wangu kwa vijana kwa sasa. Kwa hiyo kwa ujumla nataka niwaambie vijana tutimize wajibu wetu kwa taifa letu. Tusipotimiza wajibu wa kujiandikisha, kuchukua fomu na kupiga kura pamoja na kulinda kura, tumepoteza uhalali wa kulalamika hali ya maisha, ubovu, utawala wa hovyo usiofuata sheria. Tutakuwa tumepoteza uhalali wa kulalamika. Ili tuweze kusimamia hayo, lazima tuingize kwenye mchakato ipasavyo.
Tunataka baraza la wazee lililochangamka la kidigitali zaidi. Nyie sio vikongwe, ila ni wazee kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo twende tukafanye kazi, tuonyeshe umma, serikali za mitaa ziko karibu. Moja ya ajenda tutapelekea moto Chama cha Mapinduzi ambao hajawahi kuona, naamini hicho. Watakimbilia pengine kututeka ili kupunguza spidi, lakini lazima tukafanye kazi ambayo imeambatana na wito wa Mwenyezi Mungu.